Mwanamume ambaye hapokei utii na heshima kutoka kwa mke wake yuko katika msongo wa mawazo ambao unaweza kumuondoa duniani. Wakati mwingine vyeo vyetu, elimu zetu, kazi zetu, fedha zetu, biashara zetu zikiingia zikakaa kwenye moyo wa wanawake, hizo zina uwezo wa kuzalisha tabia ambazo ni hatarishi kwa mwanaume. Zikiingia zikakaa kwenye moyo, ndipo ambapo zinazalisha dharau, kiburi na jeuri. Naomba niwaambie wanawake wenzangu, mwanaume ambaye hapokei utii na heshima kutoka kwa mke wake yuko katika msongo wa mawazo wa kuweza kumuua, na ndio maana anaweza akatoka bila kujielewa akaenda huko, mtu tu akawa anamnyenyekea kinafiki, anataka tu hela zake, anaona kana kwamba anapata kile alichokipoteza, kumbe anachopata ni fafa, ni mauaji mengine kule nje, wala sio usalama, kwa sababu ameumbiwa hicho. Kama ambavyo mwanadamu mimi nikizamishwa ndani ya maji nikakosa hewa, nitahangaika kutafuta hewa, si ndio zamani? Na inaweza kaja hewa ya sumu, nitaimeza tu, nitaimeza, nitafungua mdomo kwa haraka niivute, hata kama ni ya sumu, kwa sababu nimeikosa. Kwa hiyo mwanaume lazima apate utii na heshima, tena asipate tu kwamba kuna muda anastahili, kuna muda astahili, apate wakati wote, kwa sababu Mungu amemuumbia hivyo na Mungu amemwagiza mwanamke kumtii mume wake. Kama katika maisha yako umewahi hata siku moja kutamka, kumtamkia mume wako, wewe ambaye huko unaishi na mume, kumtamkia mume wako kwamba bwana, mimi nina pesa zangu, mimi nina kazi yangu, mimi nina uwezo wa kuishi peke yangu na watoto nitawalea, nitawasomesha, mimi nina biashara yangu, mimi nina elimu yangu. Kama umewahi kutamka hayo maneno, maana yake ndani ya moyo wako kumejaa hizo pesa, hivyo vyeo, hiyo elimu, ndio vilivyokaa ndani ya moyo wako, ndio maana vinatoka mdomoni.